Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amelaani, kukemea na kuchukua hatua za kisheria kufuatia kitendo cha wasichana kadhaa walioshirikiana kumdhalilisha msichana mwingine kwa maneno na vipigo na mambo mengine mabaya, huku wakijirekodi video ambapo wasichana hao wote ni wanafunzi wa vyuo vikuu viwili tofauti nchini, huku wengine wakidaiwa kuwa wanasoma darasa moja na huyo msichana wanayemdhalilisha na kumrekodi.
Mary, no, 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 no. Nakuomba. Niachie. Don't talk. Don't, Mary, naomba usitafune line zangu.
Taarifa iliyotolewa na Waziri Gwajima leo Aprili 25 imesema usiku wa kuamkia Jumapili ya Pasaka tarehe 20 Aprili mwaka 2024, nilipokea tags nyingi kupitia mitandao ya Instagram wakinitumia video kadhaa zinazoonyesha mabinti kadhaa wakishirikiana kumdhalilisha binti mwingine kwa maneno na vipigo na mambo mengine mabaya.
Mary, no.
Kwenye mazungumzo yao kama yanavyosikika, inaonekana ni ugomvi wa kumgombania mwanaume anayetajwa kwa jina la Mwijaku. Binafsi nimesikitishwa sana kusikia mabinti wasomi ambao wangetakiwa kujikita kwenye elimu, kuunganisha nguvu, kupambana kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, badala yake wanatumia nguvu zao na elimu zao kukatiliana na kudhalilishana na kujidhalilisha wao kwa wao. Nimewasiliana na manusura na kumuunganisha na huduma za ustawi wa jamii, msaada wa kisaikolojia na huduma za dawati la jinsia polisi, ambapo pia atapata msaada wa kisheria ili haki itendeke. Nawasiliana na wakuu wa vyuo husika kupitia madawati ya jinsia kwenye vyuo husika ili hatua za kinidhamu zichukuliwe kupitia sheria na miongozo ya vyuo husika dhidi ya waliofanya udhalilishaji huu. Nawasiliana na waziri mwenye dhamana na elimu, sayansi na teknolojia pamoja na waziri wa mambo ya ndani kwa hatua zaidi. Wito kwa wananchi kwa ujumla, ikiwemo wanafunzi wa ngazi mbalimbali, tuache kumaliza migogoro kupitia utaratibu wa kudhalilisha wengine. Aidha, wanawake wenzangu wote, hima tulinde heshima na haiba yetu kwa kuungana kutokomeza ukatili wa kijinsia na kuwa watoto, huku si wenyewe tukijitenga na hatua za kukatili na kudhalilisha wengine. Hii ni Spruce Online TV na mimi ni Steven Camille. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.